Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara ya soko la Kariakoo Bwana Filimin Chonde amewataka wafanyabiashara katika soko hilo kuhakikisha wanalipa kodi na kutoa risiti kwa wateja wao. Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara sokoni hapo Bwana Abdalla Mwinyi amesema mauzo yameshuka kutokana na wanunuzi wengi kununua bidhaa kwa wafanyabiashara ndogondogo, huku akieleza bei ya bidhaa kusalia kuwa ile ile.
Kuna hali imebadilika ya bandarini, mizigo inatoka bei kubwa sana na gharama zimekuwa ni kubwa sana. Hasa mtu unakuta anashindwa kuacha ule mzigo, ni lazima alipie na aje auze. Sasa anapokuja kuuza ni lazima aweze kuongeza kidogo ili aweze kulipa zile balance kwenye swala la mizigo, kwamba kwa nini inapanda bei, kwa sababu sasa hivi watu ndio ni wengi na watu wanalalamika kwamba ni bei kubwa. Bei kwa kweli ni kubwa kufuatana na utoaji wa mzigo bandarini.
Msimu huu biashara hakuna. Nikisema hakuna namaanisha hakuna kweli, kwa sababu imeshuka zaidi ya 50% mauzo ambayo tulikuwa tumeyazoea huko nyuma. Na ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida, Kariakoo watu ni wengi sana wanapishana kwa ajili ya kuja kufanya mahitaji kwa ajili ya msimu wa sikukuu. Lakini wengi wanaofanya mahitaji haya wanafanya kwa wafanyabiashara ndogo ndogo na sio kwa wafanyabiashara wa maduka. Kwa hiyo mzunguko madukani umepungua na umeshuka sana, isipokuwa mahitaji watu wanapata.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wamiliki wa viwanda na wafanyabiashara wameombwa kununua matunda yanayopatikana kwa wingi katika soko la Mabibo kutokana na wafanyabiashara hao kutokuwa na mahali pa kuhifadhi matunda hayo. Kurasa imeshuhudia matunda mengi aina mbalimbali kama vile maembe, maparachichi, ndizi na nanasi ambayo yameletwa sokoni hapo yakiwa hayana wanunuzi.
Wakiwa na mahitaji, kwa sababu mara nyingi sisi hatujawa na wale watu wa moja kwa moja. Kuna watu ambao ukihitaji kupeleka biashara kiwandani, kuna watu waone. Kwa hiyo kama tutapata watu ambao wanaweza kaja moja kwa moja wakatuachia mawasiliano yao kwamba bidhaa kwa watu wenye viwanda pia tunawakaribisha waje tufanye nao mawasiliano pale tunapokuwa tumezidiwa kama wiki hii, basi tunaweza tukawajulisha na tukapeleka bidhaa hizi huko, sababu nafikia wakati tunapozidiwa tunakuwa hatuna namna zaidi ni kushusha biashara na biashara zile watu wanaoleta kupata hasara zaidi. Mfano siku mbili hizi mfululizo leo tumeshusha, unaona hata ukipita hapa mpaka kwenye mabanda mama ntilia tumeweza kuweka biashara, ni kutokana na ule wingi wa mahitaji ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo kama hakutakuwa na mabadiliko yote ndani ya siku 3-4 tutakuwa na mafuriko sana ya bidhaa, mengi yataoza na hasara kubwa itapatikana.
Tunda yote aina yote yanapatikana. Embe zipo, parachichi zipo, nanasi, tikiti, unaona. Na mpaka ndizi za kuiva na ndizi mbichi zote zinapatikana katika soko letu. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wateja wa aina sehemu kutoka sehemu zingine wanahitaji kuja kufanya biashara na sisi, wanahitaji kuja kununua, waje, biashara za jumla zinapatikana. Katika biashara kama hizi za matunda inakuwa ni kazi, kwa sababu biashara hizi zinakuwa tayari zimeshakomaa, zinaletwa sokoni. Ile cha msingi tunasema kama kuna makampuni mbalimbali yanayotengeneza juisi, sawa, viwanda, unaona, waje tukae nao, wanaweza kama kununua watununue ili kusudi kuweza kutupunguzia na zenyewe zikaondoka kwa haraka sokoni.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mabibo na watumiaji wa barabara ya Mburahati hadi Manzese Midizini wameiomba serikali kufanyia ukarabati barabara hiyo ambayo imekuwa kero kwao kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka mitatu kutokana na kuwa na mashimo na haipitiki vizuri. Wakazi wa maeneo hayo wameiambia Kurasa kuwa wamekwisha wasilisha malalamiko yao kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Pia wamefanya jitihada binafsi za kuchangishana fedha, lakini wamekwama baada ya kuambiwa kuwa serikali itafanya ukarabati, lakini ni muda mrefu umepita bila barabara hiyo kukarabatiwa.
Hii adha ya barabara sasa hivi huu mwaka na tushaenda sehemu zote hadi manispaa kote tushapeleka barua kama uongozi wa UWAMADA Kigogo.
Viongozi wanawaambia nini?
Kama hii barabara imechimbuliwa manispaa, baada ya kupeleka malalamiko manispaa kaja wakachimbua, lakini walivyochimbua tena hawakurudi tena. Tukiwakumbushia wanasema tutarudi, tutarudi. Juzi kati sisi wenyewe tukachanga hela yetu, tukataka tukachukue kifusi, watugee gari tulipie mafuta, lakini bado hadi leo kimya unavyoona. Wakatuambia ile jukumu lipo kwenye manispaa, watakuja kutengeneza wenyewe kwa gharama ya serikali. Huku tatizo mimi nachoona kwa sababu madiwani wetu wako pande zote mbili.
Kuna diwani wa upande huo mwingine wa chama chengine na kuna diwani wa pande hii. Kwa hiyo wale ndio wanatuangusha sisi. Ukiwafuata huku huku wanakuambia nendeni huku, huku wanakuambia nendeni huku. Lakini ingekuwa hii njia inapita kwa diwani wetu, ingekuwa mmoja angerekebisha. Kwa sababu kipande cha kule alirekebisha diwani wa upande wa huku. Alirekebisha akasawazisha kutoka pale mwisho wa sehemu yake kwenda hadi Manzese, wa huku akaacha. Kwa hiyo changamoto ipo, hawa ni viongozi wetu wawili wanapishana.
Barabara kwa kweli ni kero kwa sababu magari mengi sasa hivi yamehama hapa, wamehama njia ya kule, manake hapa ikinyesha mvua shida sana, ajali zinatokea mara kwa mara.
Hii barabara ni muda mrefu sana yuko kwa hili. Ina miaka zaidi hata 10 15. Tushapiga kelele swala barabara hii, lakini kama vile haina diwani haina mbunge. Yaani kiasi kwamba kila wiki springi za magari, yani kila wiki yani matajiri wanaumia sana masuala ya springi ya magari zinaumia mno. Lakini haina jinsi kwa sababu hii barabara ni muda mrefu iko vile vile.
Mtazamaji, tumekufungulia na kwa kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.